Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Kupitia kikao cha bunge siku ya Alhamisi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa aliweza kuwasilisha taarifa ya serikali juu ya kusitishwa kwa operation mbalimbali zilizokuwa zinaendeshwa na askari wa wanyamapori, yani TANAPA, TAWA na TFS.
Hali hiyo imesababisha madhara kwa wananchi wanaoishi kwenye maeneo yanayopakana na hifadhi, ikiwemo kuuawa na wanyamapori wakali, kuharibiwa mazao yao na wakati mwingine kuingia katika migogoro na mamlaka za uhifadhi ambazo pia zinasimamia maeneo hayo. Baadhi ya maeneo yaliyoathirika na changamoto hizo ni pamoja na wilaya ya Bariadi, Itilima, Tarime, Serengeti, Liwale Nachingwea, Chunya na Songwe. Hatua zilizochukuliwa na serikali, Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto hizo, sambamba na kuhakikisha tunalinda, kutunza na kufanya maliasili zetu kuwa endelevu kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali tena za makusudi katika kufanikisha masuala hayo. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha serikali inaimarisha uhifadhi endelevu kwa ajili ya ustawi wa jamii na maendeleo ya nchi, nitumie fursa hii kutoa maelekezo kwa mamlaka mbalimbali za serikali kusimamia masuala yafuatayo.
Kufuatia hilo, Chama cha Wafugaji Tanzania CCWT kimetoka na kumpongeza Waziri Mkuu kwa maamuzi hayo na akiwa ametoa maelekezo.
Kwa kusitisha operesheni mbalimbali zilizokuwa zikiendeshwa na askari wa wanyamapori TANAPA, TAWA na TFS ambazo zilikuwa ni kandamizi na za kihalifu kwa wafugaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa kauli ya mapendekezo yafuatayo. Mapendekezo haya yako 12. Moja, jeshi la polisi ichunguze matukio yote yanayotolewa taarifa na waheshimiwa wabunge kuhusu kuteswa na kuumizwa na kuuawa kwa baadhi ya wafugaji katika maeneo mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, mimi niwaambieni kwamba tumekuwepo na changamoto kubwa sana kwa wafugaji katika maeneo mbalimbali ya nchi hii na hasa katika mkoa wetu wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro kuna zaidi ya ng'ombe 3,000 zinashikiliwa katika maeneo mbalimbali. Moja, katika wilaya ya Kilombero, katika kijiji cha Namawala, kata ya Namawala, zaidi ya ng'ombe 6,000 zinashikiliwa mpaka hivi sasa tunapoongea na nyinyi. Zaidi ya ng'ombe 2,000. Lakini katika mkoa wa Arusha, wilaya Ngorongoro, kwenye kambi ya hifadhi ya wanyamapori Baragonja, zaidi ya ng'ombe 415 zinashikiliwa na pia ng'ombe 644 zinashikiliwa Kiberege na ng'ombe 178 pia zinashikiliwa katika mkoa wa Morogoro. Na baadhi ya mifugo hao wameuzwa na baadhi ya mifugo na zaidi ya ng'ombe 700 zinashikiliwa katika mkoa jirani wa Singida. Hivyo basi, naomba nitoe rai kwa watu wa TANAPA. Wangeacha mara moja tabia hii ya kuvamia makundi ya wafugaji na kushikilia, kwa sababu wanatumia unyanyasaji mkubwa, na wakati mwingine wanavamia makundi ya mifugo wakiwa na silaha na kuzikamata na kuziswagia kwenye hifadhi za taifa, ikionekana zile ng'ombe zimeingizwa kwenye hifadhi. Hivyo basi, kutokana na taarifa iliyotolewa na Waziri Mkuu ambayo ina mambo 12 waizingatie. Lakini jeshi la polisi haya ambayo tunaongelea hivi sasa wazifuate.
Kikao cha pamoja ambacho tulikaa tarehe 19 na tarehe 20 mwaka jana mwezi wa 12, na mgeni rasmi alikuwa ni Waziri Mkuu. Pamoja na makubaliano ambayo tulikubaliana pale, tulikuwa na wakuu wa mikoa nchi nzima walialikwa. Maelekezo ya kile kikao na maazimio ni kwamba sasa serikali kupitia wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya waende wakatenge maeneo ya malisho ya mifugo. Kinachoendelea katika nchi hii, kila sehemu, kanda ya mashariki, kwa maana mikoa ya Pwani, Morogoro, mikoa ya Kusini, Lindi, Ruvuma, Mtwara, ni wafugaji kufukuzwa. Sasa unapowafukuza wafugaji, maana yake wanachokwenda kukitekeleza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kinakinzana na maazimio Tuliokubaliana kwenye kikao cha tarehe 19 na tarehe 12, tarehe 19 na tarehe 20 mwezi wa 12. Sasa tunaomba mamlaka zinazohusika na waliopewa jukumu la kutenga haya maeneo watekeleze majukumu yao kama tulivyoazimia kwenye kile kikao. Sisi pia kama chama cha wafugaji tumejipanga kufanya ziara nchi nzima. Moja ya mambo ambayo tumejipanga kwenda kuyatekeleza ni pamoja na kutoa elimu ya utii wa sheria bila shuruti kwa njia za kufanya mikutano na kushirikisha mamlaka zingine mbalimbali za serikali ikiwemo jeshi la polisi, viongozi wa wafugaji, watendaji wa vijiji na viongozi wengine wenye mamlaka zinazosimamia jamii kule ngazi ya chini. Lakini pia tumejipanga kuwa katika zoezi hili tutawashirikisha viongozi wa taasisi mbalimbali, hasa taasisi za kidini, viongozi wa kimila, ili kwenda kuyasemea haya. Chama cha wafugaji pia katika mwendelezo wa zoezi hili kupitia mikutano ya hadhara tumependekeza kamati za ulinzi na usalama ngazi ya vijiji ambazo kimsingi zilishakufa, na hii hali imepelekea kuwa na mauaji mengi sana kule ngazi ya chini kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Na mauaji haya yanapokuwa yamejitokeza, ipo imani wakati mwingine inajaribu kutolewa na viongozi wengine kwamba sisi wafugaji ni wauaji, kitu ambacho sio sahihi. Panapokuwa na mapigano lazima kuna chanzo chake. Sasa tutazuiaje haya mapigano? Katika uongozi kimamlaka kule chini kuna zile kamati za ulinzi na usalama kwa level ya vijiji, zile kamati hazifanyi kazi, na kazi ya zile kamati ni kuangalia viashiria vya uvunjifu wa amani na baadaye zinatoa taarifa kwenye mamlaka zinazohusika. Hawafanyi hivyo, ndio maana haya yanajitokeza. Lakini pia tumepanga kwenda kujenga mahusiano ya karibu kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi, hasa wakulima, kwa kuandaa mifumo mbalimbali na mwingiliano wa kijamii, ile wanaita social interaction, mfano michezo, ngoma, washa. Hii itasaidia sana kujenga mahusiano na kuheshimiana.
Na katika mapendekezo 12 aliyoyatoa Waziri Mkuu, mimi naomba nizungumzie pendekezo la namba 6.
Sita, Wizara ya Maliasili na Utalii ifanye ufuatiliaji wa malalamiko ya wananchi kuhusu tabia ya baadhi ya wahifadhi kuswaga mifugo na kuingiza hifadhini kwa lengo la kuitaifisha na kujipatia fedha. Aidha, ichukue hatua kali kwa watumishi watakaobainika kufanya vitendo hivyo na kuwadhulumu wafugaji wanaoishi kwenye maeneo hayo.
Ndugu waandishi wa habari, aliyeyazungumza Waziri Mkuu ni ya ukweli. Hivi sasa tunavyoongea pale Kisarawe kuna ng'ombe 530 wameswagiwa ndani ya hifadhi na watu wa hifadhi kwenda kufungua kesi mahakamani ambayo ile mifugo imekamatwa na wanakwenda kuomba hukumu iuzwe kama mali isiyokuwa na mwenyewe. Lakini pia nilikuwa naomba niishauri wizara. Maliasili ndo wanaokamata. Lakini pia wakipewa kazi ya kufuatilia wao wenyewe hawatotoa takwimu sahihi. Tulikuwa tunamuomba Waziri Mkuu aunde tume izunguke kwenye hifadhi zote. Watakwenda kubaini ukweli na matatizo wanayofanyiwa wafugaji. Ndugu waandishi wa habari, hivi sasa tunavyozungumza katika mkoa wa Morogoro, katika wilaya ya Namawala, kata ya Namawala, kuna ng'ombe zaidi ya 2000 na wamekamatwa tu, sio kwenye eneo la hifadhi wala sio kwenye eneo lililotengwa. Na mkuu wa mkoa ametangaza kuwa anaomba chama kinachotawala, Chama cha Mapinduzi, kisimuingilie, lakini pia watetezi wa wafugaji wasimuingilie kwenye zoezi hili, kwani wamezamilia kwenda kuuza hao mifugo. Na kwa jicho lingine iwaangalie wafugaji, wanakwenda kuachwa maskini. Na unajua sisi wafugaji tunakuwa na familia kubwa, mtu anaweza kaa na wanawake 10, watoto 50. Sasa hivi leo kwenda kufilisi mali yake na kuuza na kumwacha maskini, je, tunaitengenezea mazingira yapi nchi yetu na tunaleta taswira gani? Kwa hiyo ni muombe Waziri Mkuu pamoja na Rais aliangalie kwa jicho lingine mkoa wa Morogoro. Swala la utatuzi wa migogoro. Kutatua migogoro, chama cha wafugaji tumepanga kwenda kufanya ziara nchi nzima. Na moja ya vitu ambavyo tunakwenda kuvifanya ni kwenda kutatua migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi.
Lakini kutatua changamoto hizi kumekuwa na baadhi ya viongozi wa serikali wasio waaminifu, wala rushwa, wasioheshimu viapo vyao ambavyo wameshindwa kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maeneo yao. Tunasema hivyo kwa sababu swala la migogoro limekuwa ni dili kwa viongozi. Limekuwa dili. Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa Rais aunde tume ikakague hii migogoro hasa mkoa wa Morogoro.